Mheshimiwa Solomoni Itunda, mimi kwangu nasema ni rafiki yangu, ni mtumishi mwenzangu, nimefanya naye kazi CCM makao makuu. Lakini pili, mwaka 2017 18 Itunda alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Alifanya kazi vizuri sana. Mheshimiwa Itunda ni mtu mpole, mnyenyekevu, hawezi kugombana na mtu. Mtu yeyote akimuuzi anaondoka, ananyamaza, hamsemeshi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba siku ya leo wingi wa watu wamesafiri kutoka mbali sana, wametoka Njombe, wametoka Songwe, Mbeya, wametoka Dodoma, watumishi wengi sana wametumia nauli zao. Kwetu hata kama wewe ukiwa na cheo kiasi gani. Mheshimiwa Itunda ni mtu ambaye ana upendo, anajali na kuthamini. Ni mara chache sana kukuta wafanyabiashara wameungana kuja kwenye harusi na wakachanga mchango mkubwa kiasi kile. Kwa hiyo maana ni jinsi gani yeye anaishi na wafanyabiashara, amejishusha, na wafanyabiashara wametamka pale kwamba wamempa ushirikiano mkubwa sana na wabeba na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwangu mimi leo nilikuja kumsupport pamoja na mke wangu. Ni rafiki yangu sana Itunda, sana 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 sana, na alinipa mialiko miwili, barua ya kiofisi na kadi, lakini mpaka asubuhi ananiambia njoo asubuhi. Nilipenda tushiriki ibada, lakini leo nilikuwa na ziara tatu wilayani kwangu, kwa hiyo nikashindwa, na ndio maana nimechelewa, lakini nikasema lazima nishike nimsapoti, na nimemuomba aje Kisarawe apumzike, kwa sababu Jumatatu tunazindua hosteli nzuri huko Kazimzumbwi, waziri wa utalii aje akae pale msituni apumzike. Kuna ndege wazuri, panzi wenye rangi ya taifa. Ale maisha ndo maisha haya, kazi na dawa. Kwa mimi namtakia maisha mema na yenye upendo. Ndoa ni nzuri, ndoa ni tamu. Mkiwa wawili mnashauriana, huwezi ukalala peke yako kama maiti. Lazima vijana waoe, na ukishaoa mpendane, ndo maisha haya. Kila mtu anatafuta upendo. Ndio maana unaona leo niko na mke wangu hapa ana damshi. Kwa hiyo tumekuja kusherekea, sasa tumesha mne, tunarudi nyumbani. Karibuni Kisarawe, Mungu awabariki sana.